Unakuta kamtu kamoja. Yaani kuna vitu vinachekesha, eti vinataka starehe. Starehe ukiviangalia havina Mungu, havina shetani, vipo katikati, havieleweki, viko zigizaga. Starehe ya nani? Kumbe hapa pana kamera. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Huku tuliko saizi kunaitwa Kondeni. Hebu zunguka angalia hichi kichaka hichi. Hichi kichaka hakina mtu anayepalilia, hakina mtu aliyopanda mbegu, hakina mtu yoyote anayekifuatilia katika ukuaji wake. Ila kinastawi tu chenyewe. Lakini cha ajabu, nenda kule kamwangalie mkulima anavyopambana. Analima, jasho linamtoka. Kila baada ya siku tatu anaenda kuangalia jani gani limeota, anaanza kung'oa. Sasa kwa nini nayo mahindi yasiyo yanaota kama haya? Ila Kondeni. Kondeni hatari. My dear, huku kondeni kwa mfano huo tu unaweza ukaupeleka hata kwenye ndoa yako. Ndoa yako usaliti unastawi kuliko upendo wako unaoonyesha kwa mume wako. Kondeni hapana. Kondeni starehe ilikuwa Edeni tu kwa Adamu na Eva. Huku kondeni, yani ujinga ndo unastawi, michongoma ndo inastawi. Mchongoma, unajua maana ya mchongoma? Mchongoma ni mwiba fulani ukiukanyaga unauma. Na watu dunia ya leo wamegeuka kuwa michongoma, yani wana vitu vya ajabu ajabu ndo vinastawi, bali vitu vya thamani huwa vistawi. Kitu cha thamani kondeni ni lazima ukifuatilie, uwe nacho na uchungu, ndo kinaweza kikastawi. Hakuna kitu ambacho cha thamani kondeni kinastawi pasipo jasho, hakuna. Huku kondeni huku ni lazima kwanza jasho limiminike, utie huruma, upambane vile vile, ulie, ndio vitu vistawi. Kuna kabinti kamoja hakana Mungu, hakapo kwa shetani, kamependa kijana wa watu, kumbe huyo kijana huyo ni mtoto wa kondeni. Kameumizwa moyo mpaka kamechanganikiwa, kanasema ndumbula yikuva baba, my dear, listen me careful. Huku kondeni njia ni mbili tu, aidha kwa Mungu ama kwa shetani. Wapi uliye starehe? Unachagua wewe, na ukichagua sio kana kwamba ndio raha inaanza. Hapana, lazima unaposema ninaingia kwa Mungu, unaingia kwa Mungu, wewe ndo unadumbukia kwenye ratiba ya Mungu. Ujinga ni pale ambapo watu wengi wanalia sana, wanataka Mungu ndo aingie kwenye ratiba yao. Kondeni, kondeni, kondeni. Kondeni mwe. Kondeni, kondeni yanastawi majani ambayo hayana maana. Kondeni inastawi mijani ambayo inanichoma choma hii, haina hata maana. Bali vita hapa isinge ashumu kana kwamba sasa tungekuwa Eden. Hapa ningechuma tu pola, ninakula pola. Hapa tu Edeni ilikuwa la. Ila huku kondeni my dear, huku ni jasho. Ukipata mpenzi lazima wewe ndo utulie, umtengeneze, uanze kulia. Lakini hata unavyomtengeneza my dear, kwa sababu huko kondeni, kumbuka kulinda moyo wako. Ndio maana Mungu akatupa angalizo, linda moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zitokapo. Ujinga, unajua huko kondeni, alafu unampa mtu moyo wako. Hapo ndipo ambapo kinastawi kichaka. Wacha ni kwanza nikaitafute bustani ya Eden wapi ilikuwepo. Ona makunguru yalivyopita. Yaani vinastawi vitu vya kijingajinga ambavyo havina thamani. Wacha kwanza niende nikaitafute Eden kwanza kidogo. Kumpa moyo mtoto wa mtu huku kondeni, mimi ndo siwezi kumpa moyo. Kumpa moyo. Ngoja kwanza nirudi. Sikiliza nikwambie, huku kondeni huku tuliko huku kwa leo, dunia ya leo, eti moyo wangu ni uchukue pa, ninampa mtoto wa mtu. Na maandiko yameniambia ulinde moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zitokapo. Yaani hiyo ni onyo. We huko kondeni, huko moyo wako hautakiwi kumpa mtoto wa mtu. Wajinga ni wale wanachukua mioyo yao wanawapa watoto wa watu. Yaani, wanabaki na kopo. Kopo likipigwa ko linalia to, ndio maana unalia chumbani. We nani kakwambia kondeni kuna starehe? We jichanganye changanye. Sasa ujinga mkubwa ni pale ambapo unakutana na kamtu kanalia, unakauliza unalia nini? Eti mimi nilimpa moyo wangu, nilimpa moyo wangu, lakini majibu aliyonipa amenitenda sana moyo wangu wakati nilimpa moyo. We mama we, unampaje mtu moyo wako? Sio Edeni huku kwa kumpa mtu moyo, huku ni kondeni. Maandiko yakapata kuniambia ulinde moyo wako kuliko kitu chochote, maana hapo ndipo chemichemi za uzima zitokapo. Nikamwambia ulikuwa unalijua hilo andiko? Eti ndio. Sasa we kama ulikuwa unalijua hilo, kwa nini umempa moyo wako? Inaumia sana. Sasa hapo unalilia nini? Moyo hauna, upo kwa mtu, ndio maana unalia. Asili ukimpa mtu moyo lazima ulie, kwa sababu unakuwa hauna moyo. Sasa akaja akanijibu kitu kingine, eti mimi sasa nitafanyaje? Nikamwambia hapo my dear, hauna cha kufanya hapo. Kitu cha kwanza ni wewe kuhangaika kuurudisha moyo wako ili uwe sawa, kwa sababu maandiko si yanatuambia ya kwamba, yanasemaje? Yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Sasa hata Mungu hawezi akakusaidia, maana moyo wako hauko nao, yuko nao mtu mwingine. We uko kondeni, hata kugawa moyo kizembezembe. Eti mimi ni watu wanataka wajibiwe majibu na Mungu.
Sasa mbona nako kichaka?